Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Moja kwa moja kutoka jijini Manchester.
Utasikiliza
Hapa tupo maeneo ya Piccadilly, ndugu yangu. Wewe na Swahili Gospel TV. Tupo live. Vijana mwenzangu ameshine, amependeza. Tutaenda kumsikiliza. Karibu, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio, leo ulikuwepo kanisani.
Ndio, tunashukuru Mungu.
Labda kwa watazamaji wa Swahili Gospel TV ambao wanatufuatilia wangependa kufahamu wewe ni nani na umetokea wapi na kwa nini uko hapa leo?
Kwa majina naitwa Samuel Blue au Samuel Blue Media au Blue Magic, ndo mimi. Najihusisha na mambo ya videograph as well and I'm based in Manchester. So today we were here to support our sister for the conference and everything went well. Yes. And also I'm from the Church of Ebenezer. Yes.
Asante, ubarikiwe sana. Ebenezer iko wapi? Hapa hapa Piccadilly ama wapi?
Ebenezer Church is based in Manchester, but Whitefield in Bury.
Very. Okay, karibu sana kwenye platform zetu za Swahili Gospel TV. Na leo nilikuona ulikuwa na gita leo. Nikapata shauku kwamba kwa nini gita kupiga, shida ilikuwa nini?
Mimi sio mpigaji wa gita. Gita nilikuwa nashika tu, nilikuwa nasaidia pasta mzigo. Pasteri wangu ndo mwenye gitaa na ndo anapiga gitaa pale kanisani. Yeah, sisi bado tunajifundisha fundisha tu polepole, lakini bado hatujafika huko.
Ndio, umeongelea kwamba una media. Media yako inahusika na nini? Ni kama Swahili Gospel TV ama unahusika na nini zaidi?
Media yangu mimi nahusika zaidi sana na wedding videos, any event, parties, things like that. Yes, ndo media yangu. Nimesoma Bolton University, nimegraduate. I have a bachelor degree in media studies. Kwa hiyo najihusisha tu na vitu vya camera, vitu kama hivyo.
Sasa hivi umeajiriwa ama umejiajiri mwenyewe?
Mimi najiajiri mimi mwenyewe. Yes, na timu yangu behind me na tunashukuru Mungu, timu tunaendelea polepole. Yes.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwepo hapa na mmekwenda kumsikiliza kwa kifupi zaidi. Tukushukuru kwanza na tukutakie safari njema. Wapi Bolton?
Mie napeleka kwanza watu nani Bolton, but then mie naishi Rochdale, ni mkazi wa Rochdale, ndio sehemu nakaa.
Kwa hiyo utarudi huku tena.
Hapana, naenda mara moja hivi. Ndio.
Basi nikutakie safari njema na drive safe, man.
Asante na nyinyi pia. We thank you guys for coming today all the way from
Oslo, Norway.
Norway. It's a pleasure having you guys here. So thank you.
Thank you. We hope you will collaborate and we have more invitation and we will be here more times.
Amen. Amen. Thank you. Thank you.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.